Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 au nchini Kenya ameweza kutujuza siku hii ya leo. Na kwa kweli tunaona caption za watu au comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na moja kati ya picha ambayo kaweza kuiposti mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch. Kama tunavyofahamu kwamba Tanasha bwana jana aliweza kuposti picha moja hivi ambayo iliwachanganya mastaa wengi sana. Watu wakaanza kuzoom nini kuangalia maini ya ndani, unajua zile kuna nini na nini, lakini kwa bahati mbaya bwana, tuambie tu kwamba mastaa wanapokuwa wanapiga picha ukibahatika kuzoom kuona vya ndani, basi jua photographer sio makini, au yeye mwenyewe kaamua kufanya hivyo,
Kuna nini? Au yeye mwenyewe kaamua kufanya vile, kwa sababu hata kabla hajaipost ile picha lazima iangalie kwamba hivi hii picha vipi, yuko fresh, mtu akizoom, yaani mwenyewe anaizoom mpaka mwisho, anaangalia.
lazima izoom.
Kwa hiyo ukiona sitaka post picha ukiona vitu vya ndani, basi ikafanya makusudi ile uumie na kesho sirudie kwenda kwenye page yake kuangalia.
Yeah.
Unaona?
Au upende ili kesho uendelee kumfuatilia.
Au upende kesho uendelee kumfuatilia. Lakini kwa wale si wastaarabu sisi, kama ukiona picha kama vile utaumia, wanaacha tena, mimi bana Tanasha amenizingua. Ni vipi mbona leo una furaha Tanasha bana? Kafanyeje? Kaposti picha bana moja hatari sana. Kuona umia kitu kama kile.
Kwa Tanasha Donna bwana ameweza kuzua gumzo baada ya hii moja kati ya picha ambayo unaiona hapo kuweza kupostiwa na moja kati ya mashabiki zake kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa moja kati ya caption ambayo au comment ambayo imeonekana kutambaa sana kwenye mitandao ni hapa ambayo inasema kwamba kumbe huyu dada ana shape yake nzuri tu, lakini mahusiano mengine bwana ni kama kupe vile, yananyonya damu tu.
Kwa hapo alikuwa anamuongelea, anamshauri.
Yani kwamba kwenye mahusiano mengine yani kwenye mahusiano ambayo Tanasha alikuwa nayo kule kwa Diamond Platnumz, maana yake ilikuwa ni kama vile kupe.
Ni kama vile yanamnyonya kupe. Kupe inamnyonya damu.
Yani ni kama vile kupe ilikuwa inanyonya, kwa maana yake Diamond ni kama vile alikuwa anamnyonya damu.
Inanyonya damu. Unajua sasa hivi yaani tukiongelea kabisa kiuhalisia, Tanasha yule aliyokuwa Tanzania na Tanasha sasa hivi ni tofauti kabisa.
Lakini si sababu ya Diamond.
Ya sio sababu ya Diamond, ya inawezekana tu ni sababu, yani unajua mtu unajua bado alikuwa bado ana mdogo, anaendelea kukua yani. Sometimes unaweza kuwa mtu anakuwa anaongezeka mwili, unaona ananenepa.
Kweli.
Aseme kama miaka 25.
Na sasa watu wanapomwona kwamba Tanasha anabadilika wanadhani kwamba labda ni sababu ya Diamond.
Ya Diamond kwamba sasa kule alikuwa anateswa.
Unaona, lakini lakini hapana, huenda zile stress aga zipo kwenye kila mahusiano stress.
Yeah.
Baba Levo anasema kwamba kama uko katika ndoa na una zaidi ya miaka 5 hujawahi kuguswa wala kupigwa na mume wako, hiyo sio ndoa, jichunguze.
Jichunguze.
Jichunguze. Maanake hiyo ndoa itakuwa na matatizo.
Yeah.
Ni sawa na kufanya biashara pasipo kupata pasipo kupata changamoto.
Changamoto yani.
Maanake hiyo biashara ichunguze.
Kweli.
Inawezekana biashara hiyo sio nzuri.
Kwa Tanasha anaweza kawa
Kwa maana yake Tanasha asivi kunenepa. Ni kama ambavyo ulisema labda zile tunaita ni biological characteristics zinazidi kuongezeka.
Yeah.
Watu wanasema kwamba mtu bwana anapokuwa na nini lazima kuna vitu ambavyo nyama nyama na nini, mtu ukirelax. Unajua mtu yoyote ukirelax lazima vitu kama hivyo vinatokea.
Vibration lazima itokee. Yeah.
Lakini unapokuwa kwenye mahusiano tena konki kama ya Diamond, unakuta sometimes pia unachambwa, lakini unanyamaza kimya, unatukanwa, lakini unanyamaza kimya.
Anaweza kawa labda kweli na stress nyingi. Yana
Sawa, wewe mpenzi wako anakupenda, lakini sasa michambo za hapa na pale, labda mawifi uelewane nao, unajua zile.
yeah.
Na mimi kila siku narudia pia, hata Tanasha kipindi pia yuko kwa Diamond ndo alisiku alizaa. Kwa maana yake kama alizaa, maana yake kwenye kuzaa kuna kukonda huko ongezeka. Ukiangalia tena wanamnyonya.
Unajua sometime hata unajua ukiwa mke wa star au ukiwa mume wa star lazima changamoto ziwepo. Kuna zile stress ambazo zinatokea. Kwa mfano wote tuna moyo, unajua, alafu kazi ya mume wako naifahamu. Labda kwa mfano kama Tanasha mume wake kwa ni msanii, ameenda kupiga show Guinea Bissau huko. Alafu kwenye jukwaa ile show inarushwa Wasafi Live. Unaona kuna mdada anakuja mkatikia, alafu mwende naye anamng'ang'ania hivi hivi. Hivi unajisikiaje? Sema ibada ya show jamaa huyu hawezi kwenda akamchukua. Unajua kuna stress zingine ambazo hata kama ni mwanaume unamuona au mke wako ni Gigi, Gigi anavyojiachiaga jukwani. Alafu yuko kule hata unasikia yupo au Amber Lulu yupo Zambia anapiga show.
Au Amber Lulu.
Alafu na ipo show ipo live.
Unamwona anamkatikia, anamshika vitu kama vile, kwa lazima yani huyu kweli, yani unajua kuna maisha mengine unajua mwenyewe bila kujijua, yani unakuwa unajiua polepole, umeona? Kwa ndio hivyo bana, sometimes tunaweza kahisi hayo yanaweza katokea kwenye mambo ya uhusiano, na mtu anakuwa kwa stress, mtu anakuwa jinsi mazingira ulionayo unaweza kukonda.
Kweli. Sasa naona baada ya kuja kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema, huyu anaitwa Angel Mukas. Anaandika kwamba yani heri kuwa single kuliko kujihusisha na wanaume wengine. Anasema kwamba I'm sure hata familia yake imegundua hilo kwamba mtoto hakuwa na amani kwa hiyo kwa hayo mahusiano aliyotoka.
Kwamba alipokuwa kwa Diamond hakuwa na amani.
Tayari familia yake imenoti hilo.
Huenda, lakini si hatujui.
Unajua kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia ni kwamba Tanasha bwana amenenepa baada ya kutoka kwa Mondi.
Wengi
Na wanasema kwamba mtu manake akiwa ananenepa manake hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba hapa alipo kuna amani zaidi kuliko kuliko kule alikotoka.
ana furaha kuliko kule alikotoka. Hivi unajua najiuliza swali hivi, Tanasha kwa Kenya. Hivi Diamond ashawahi kwenda ukweni? Ashawahi kwenda? Kwa hata kipindi yupo na Zari Diamond aliwahi kwenda?
Alienda Uganda, alienda.
Aliwahi kwenda Uganda. Lakini kwa Tanasha sijawahi kuona kabisa.
Sasa ataenda hata uchumba ulikuwa bado.
Kwa walikuwa ni shikishikaji tu yani, kila mtu yani vipi uko salama yani, aisee, unajua changamoto sana mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano ni kazi sana.
Wanasema kwamba kama sisi kwa kabila yetu, labda ukisha kuwa na mwanamke alafu kwao hawakujui ndani ya miezi 3, alafu kwa bahati mbaya yule mwanamke au akaja akakufia au kitu chochote kikapatikana kibaya, manake hapo hivi manake wanasema yule kwanza lazima umtolee mahali yule marehemu,
Okay. Yeah. Tumpika mboga. Marehemu bado tena mafaili mengine.
utoe mahali na mafaini ya kutosha. Kwa maana yake yani utoe maana lazima anakususia.
La sivyo anakususia mwili. Utampeleka wapi sasa? Utampika.
Lazima anakususia.
Hatari sana.
Manake sasa nilishangaa utolea mahali marehemu.
Yaani sio ni kawaida makabila mengi hasa ya Tanzania wao wapo hivyo yani. Kama umeoa mwanamke afu ulikuwa umemtorosha labda mmekubaliana nyinyi wenyewe
Lakini Diamond kama hivyo manake hata familia ya Tanasha ilikuwa inajua. Sasa Diamond ni mtu mkubwa bwana.
sawa, alikuwa anafahamu, lakini kwa heshima ilikuwa itakiwa akajitambulishe
Lakini huwezi ukajua labda ishagawahi kwenda.
kimya kimya sasa yani, kwa sababu ile Azali alienda kabisa akaonekana humo ndani hivyo apiga picha na kina na yule marehemu mama kina Zari walikuwa wamekaa kwenye nini sofa ni yani, lakini kwa Tanasha hatukuona. Nilikuja tu nikaona alienda tour ile Kenya, alikuwa na kipindi amefungua wimbo wa Mwanza Mwanza ule wa Nyegezi, walienda Kenya kule, wakawa Tanasha kama amepiga simu, walikuwa wanajua siku ni mseto ile siku ni nini, wakaongea, walikuwa na wanafanya siku, walikuwa na show si kitu kama vile show Kenya. Hakuonekana tena, baadaye akarudi Tanzania, yupo na Tanasha. Tanasha maisha kaendelea. Hatukuwahi kuona Diamond kwamba kaenda. Unajua Diamond hawezi, labda kama alifanya vile kisiri, lakini Diamond sio mtu akifanya vitu kama vile kisirisiri nini nini, hapana.
Labda alienda kisirisiri.
Hapo kwa sababu mazake na Tanasha labda kwa sababu mazake hayupo, labda Tanasha kwa anamwambia mama hayupo sasa hivi, subiri kwanza, siku akija tutafanya mambo fresh.
Itakuwa akienda aoneshe na. Hivi haruhusiwi kwenda kwa ndugu wengine.
Unaruhusiwa kama akikabidhiwa jukumu lile, basi nendeni, atakuwepo mjomba wake, atakuwepo nani, atakuwepo, mnaruhusiwa kwenda.
Okay.
Lakini kama na pia bana, sisi ndo tunaoa kwanza, kama ni heshima, unajua Diamond
Kwa mnaenda pale mstao kishika uchumba nini? Hivi maana yake sasa kama vile labda Diamond ni Muislamu hivi, alafu akaenda kule kwa Tanasha kutoa kishika uchumba. Alafu Tanasha ni Mkristo. Maana yake pale wana yani mahali hiyo inakuaje?
Wanapokea. Yani mahali ile ya Diamond anatoa kama kawaida. Umeona, yani anatoa tu mahali kama sio tena Tanasha ndo wanapanga familia wale wa mwanamke kwamba mahali ni hii na hii
Sasa manake okay. Kwa wakisema mali kubwa.
fresh, yani si wazazi ndo wametaka, lakini kwa ile dini ya Kiislamu ndo maana
Okay. Lakini kwa Tanasha angetaja ndogo.
na Tanasha,
Wanawake sasa wanabalansia ume zao.
yani Tanasha angekuwa Muislamu ya angetaja kwamba mahali ni kadhaa, lakini inategemeana na uwezo wa mwanaume.
Okay.
Sio mwanamke umpangie useme hela ndogo atatoa 500,000 afu Diamond atoe 500,000 kweli? Na kwa Diamond anajulikana pesa.
Kwa maana yake Diamond milioni kuanzia 100, 200.
Ya mali itakuwa milioni 20 fresh anatoa. Maisha yanaingia yanaendelea.
Okay. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Chao.